Kweli tumekubaliana kuwa marajii itakuwa ni Qur'ani, Sunna, hadithi za Bwana Mtume Muhammad, lakini tulikubaliana masadir katika zitakazotumika ni sira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Chochote ambacho kwamba kimefungamana na sira ya Mtume, makala ya ulamai mwida ni sira ya Mtume, leo ndicho kitakachokuwa kikizungumzwa. Na tukisema ni mjadala wa kielimu, twamaanisha kinachozungumzwa kitolewe masdari yake, kimetoka mahali gani, wala mtu asije na fikra zake. Al-Ustadh Abu Ahmad amezungumza baadhi ya mambo ambayo asema ni sheria kwa wasikilizaji, mahakimu, na akazungumza na baadhi ya marajii kutumia hadithi dhaifu. Hatuna shida sisi kutumia hadithi dhaifu, na hizo shuruti ambazo kwamba zitazungumzwa inshallah zitaletwa ikiwa kutatokea hadithi dhaifu, lakini naomba tujue tunachokizungumzia sisi ni urongo wa al-Imam Jaafar al-Barzanji. Hatuzungumzi kwamba ametumia hadithi dhaifu. Napenda hii nukta ikae uzuri katika masikizi yenu, kwa sababu mtu asijakaruka baadaye. Twazungumza al-Imam Jaafar al-Barzanji ni mrongo. Je, ametunga yake binafsi? Hatuzungumzi kwamba je alipoandika alitumia hadithi dhaifu. Nukta hii napenda iwe wazi, haswa kwa ndugu yangu Abu Ahmad katika mazungumzo yake, na alichozungumza kwamba sisi mahakimu jukumu letu ni kuchunga nidhamu, kuchunga dakika, twaweza tukaingilia katikati. Haya mambo ni ukweli, na vile vile napenda nifahamishe kwamba sisi Ahlus Sunnati wal Jamaa ambao tuko upande huu, kama TV labda zitawachukua, sisi ndio tuliokuja kuwakilisha Ahlus Sunnati wal Jamaa. Pamoja na kwamba ilikuwa ni uzuri mwanzo tufanye taarifa, lakini haina neno, maadamu tushaingia. Sisi tuliokuja ni upande huu, na kama kamera zitachukua ndugu zetu mawahabi waliokuja kumfanya Al-Imam al-Barzanji ni mrongo, wako upande huu mwingine. Kwa hivyo kila mmoja atathibitisha kile alichokuja nacho. Tutakacho kiomba kwa wazungumzaji wetu, tutakachokiongeza, twaomba wasizungumze na hamasa. Tunachokitaka leo, ndugu yetu Muhammad Bachu na maneno niliyapenda, alisema balbala. Tunachokitaka leo hatutaki balbala. Utakachokitoa chochote naswi mezani, hiyo naswi ndiyo ijadiliwe. Nataraji na mimi nimefanya mukaddima. Sasa inshallah wacha ndugu yetu Sheikh Muhammad Bachu aingie moja kwa moja. Tuanze. Tulikubaliana kwamba Sheikh Muhammad Bachu ataanza dakika 10. Situkubaliana hivyo?
10 10.
Ye 10, alafu Sheikh Said kule atazungumza 10. Na nukta ni moja baada ya nyingine. Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kabla sijaenda mbele, kuna mambo mawili. Al-amru al-awwal ni kurekebishwa maelezo ya al-akh hapa kuhusiana na mkazo mkali aliyoutia katika maudhui tunayojadili hapa. Hapa tumekutana kwa ajili ya jambo ambalo ni tabi', sio nashi. Tabi' ya mjadala uliofanyika Tanga, na unwani tuliyokuwa tunakwenda nayo Tanga ilikuwa ni uongo katika kitabu cha Barzanji. Kwa hivyo tukubaliane kabisa, tunazungumzia Barzanji ni muongo au tunazungumzia uongo uliomo katika kitabu chake. Tusipofahamiana hapa, kwa sababu sisi akili zetu mara 10 zinazunguka sana, basi tutakuwa hatufiki katika tunayokusudia. Kwa hivyo naomba nikurudishie maiki kabla sijaenda katika mazungumzo. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, hoja marejeo ni kitabu cha sira. Ni sawa?
Kabisa. Lakini kitabu cha sira kitatumika kuwa ni tabaan kwenye Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Naomba hilo pia vile vile tukubaliane kabla tujaingia katika mazungumzo. Kitabu cha sira si hoja, kitabu cha sira ni ushahidi kwenye hoja. Alhujja qaulullah wa qaulu rasulillah sallallahu alayhi wasallam.
Kwanza katika maudhu iko wazi kwamba sisi tunazungumzia urongo ulioko ndani ya Barzanji. Hiyo mrongo imeundwa, lakini mazungumzo yetu ni kwamba urongo ulioko ndani ya kitabu cha Barzanji na utabainisha urongo mwenyewe. Sasa wewe ukisema ni mrongo ni mkweli, utabainisha wewe. Na sira au siyar zimeandikwa na wanadamu, na madamu sira au siyar ni katika dini, ni lazima ziwe na uhakika. Jambo linalozungumzwa na sira lazima lithibitishwe na hujja. Ndio tukasema lazima yani iwe ni hakika, uhakikisho wake kwenye Qur'ani, Sunna na hadithi ambazo wanazuoni wamezikubali. Kwa sababu ikiwa itakuwa tutaachilia tu sera iende kwenye kitabu tu, itakuwa hakuna dini. Kwa hivyo hapo tukubaliane ni mwanzo kabla hujaenda mbele.
Nafikiri mimi si ndio? Kwanza kabisa naomba nianze na ndugu yetu Muhammad Bachu
Bado.
aliposema ya kuwa tunachojadiliana hapa ni urongo ulioko katika maulidi ya Barzanji.
Ndio.
Hatujadiliani kwamba Barzanji ni mrongo au si mrongo.
Ndio.
Na nafikiri na wewe pia umefanya taukidi hayo maneno.
Kabisa.
Nataka nizungumze nukta mbili.
Naam.
Tulipokuwa Royal Court, labda tulipomaliza kikao, Sheikh Abu Ahmad na ndugu yetu Muhammad Bachu, labda ile video hamkuiangalia mara ya pili, lakini sisi kila mmoja wetu aliirejelea min alifihi ila yaihi. Tulichokijadili ni Barzanji ni mrongo au si mrongo. Al-Imam Jafar al-Barzanji ndicho tulichokizungumza kwamba mjadala huu twaja kuuzungumza. Hii ni nukta ya kwanza. Pili, sijui ni mantiki gani utakayoitumia useme katika maneno ya Sheikh Abudu kuna urongo, kisha Sheikh Abudu awe ni mkweli.
Ndio nikasema hiyo ni mafhumu.
Intadhir, min fadhlika, min fadhlika, tafadhal, tafadhal, fanya subra. Sijui logic gani yatumika hapa, kwa sababu azungumzaye urongo ndiye mrongo na azungumzaye ukweli ndiyo mkweli. Sasa nyinyi mwataka kulazimisha huyu al-Imam Jaafar al-Barzanji ambaye video za Sheikh Muhammad Bachu huyu zote ni kwamba ni mrongo, ni mrongo, lakini leo mwataka kumfanya ni kama kwamba sasa si mrongo, lakini maulidi aliyotunga ndani kuna urongo. Kwa hivyo hiyo itakuja kuniambia yawezekana vipi sifa iwe haimuambati yule ambaye kwamba amelizungumza hilo jambo. Intadhir. Pili, turudi katika masala ya sira. Kwanza namuunga Sheikh Muhammad akisema kwamba sira ni tabia, lakini kwanza ni Qur'ani na Sunna. Na hata sisi pia tunajua hivyo kwamba asli ni Qur'ani na Sunna, kisha itakuja sira. Lakini kila kitu hurejewa katika maswadiri zake. Huwezi ukanambia sira ya mtumi alivyozaliwa itapatikana katika Matnu Zubad, ambapo Matnu Zubad ni kitabu cha fiqhi. Sira ya mtumi Alhabib hutolewa katika vitabu vya sira ya mtumi. Kwa hivyo huna namna ya kukimbia masdari ya sira ambapo sira ya mtumi imezungumzwa na ulama tarikh. Kwa nini uitoe sira ya mtumi wakati hao wanazuoni ndio waliomzungumza mtumi katika tafsiri? Sheikh Ahmad, nikuulize, ushawahi kumwona mtume akizungumzwa katika vitabu vya fiqh?
Kufupisha hiyo, usiniulize swali, mimi sija.
Nishamaliza, lakini nataka ijulikane sira imo.
Ndio hapa takatuweka ni wazi. Tumesema hatuwezi kusema kwamba sera hakuna, vitabu vya sera viko, lakini hatuwezi kutumia sera peke yake bila ile tutakalolizungumza kuhakikishwa. Basi tukubaliana, tumekubaliana basi خلاص اتفقنا. Sheikh Muhammad anza.
Sasa sisi ni sira ya mtumi.
خلاص tukubaliana. Anza Sheikh Muhammad. Anza Sheikh Muhammad. Tumekubaliana sera ni lazima izungumze, sababu tuzungumza sera itakuwa na tahqiq, hata tumeweka vipengele kwamba hadithi itakayotumika mpaka wanazuoni wamekubali.
Na kuna nukta.
Kwa hivyo hapa tuanzeni munakasha, naona tayari.
Naomba kidogo tu nikumbushe kitu, labda pengine tumekisahau.
Mimi naona tuta waste time na hapa twazunguka, tuta waste time, Waislamu watuangalie ulimwenguni.
Hatujapoteza sisi
Waste time tayari waste time ule.
Huyu mwenyekiti wako amezungumza dakika 5 nyingine bali
Mimi naomba wewe ni hakimu na huyu ni sawa sio? Nimeomba nafasi. Utanipatia.
hatuwezi kutoa nafasi kwa watu wengine ambao sio mahakimu. Sheikh, tushakubaliana, tumekubaliana kwamba sisi tutazungumzia urongo wa Barzanji, na hiyo sifa kama itamfuata Barzanji la maana utahukumu.
kwamba
Tutazungumzia vitabu vya sera, lakini tutakachokizungumza kiwe na uhakikisho, sababu si yote yaliyoandikwa ni ya ukweli, na hao wanazuoni wamekubaliana, na mpaka ikawa watungaji wa sera wameweka hadithi kuhakikisha sera yenyewe walizungumza. Hao ni makubaliano wanazuoni wote ulimwenguni
hawa watu wa tahqiqi wako hapa, watu wa tahqiqi wako, hadithi ikizungumzwa itatolewa kwenye, lakini vitabu vya sira vitakuweko.
kabisa, watahakikisha ndio basi, خلاص kisha itakuwa wako, lazima hatutakataa hilo.
Nukta ya pili, mifadhili kama sio mkali.
Ndio
Nukta ya pili ambayo napenda niizungumze, hamuwezi kusema Sheikh Muhammad Bachu amemuita Albarzanji mrongo. Kama wataka sisi tukusikilizishe clip sasa hivi.
atathibitisha urongo wake.
Intadhir min fadhlik, una nini shekhe?
La wa waste time habibu, Waislamu wanatuangalia ulimwenguni,
La, si waste time, sisi tuko hapa kwa ajili ya shughuli hii.
lakini tunataka munakasha uanze.
Huwezi ukasema ya kwamba al-Imam si mrongo, labda kama ataka tukusikilizishe.
Atathibitisha urongo wake, atathibitisha aliozungumza ni urongo, atathibitisha.
Kwa hivyo ni mrongo. Oh, kwa hivyo ni mrongo. Ahsan, sawa.
Twende mbele.
Ikiwa atathibitisha kuwa ni mrongo haina mushkili.
Anza Sheikh Muhammad, anza Sheikh Muhammad, anza Sheikh Muhammad.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Nilipenda kabla sijaingia katika mazungumzo ya makusudi ili jambo hapa watu walijadili, ili tusije tukawa tunazungumza kitu chingine. Najua wanavyotusomesha mashehe zetu katika nahau, mada za mwanzo mwanzo kabisa, tukiwa tunafundishwa matumizi ya qad, huambiwa inawezekana ikawa qad ni ya taklili au wakati mwingine ni ya takthiri. Na mfano mzuri wanaotoa, huenda mkweli akasema uongo na muongo akasema ukweli. Huenda mtu bakhili akafanya ukarimu na mtu mkarimu akafanya ubakhili. Haya yote yanawezekana. Kwa hivyo usiniambie wewe huyu anajulikana kabisa ni mbakhili, leo imetokezea siku kafanya ukarimu, eti sifa ya ubakhili imemuondoka. Sio kweli. Sisi ni wasomi, tusipelekane hivyo kichwa mchungwa. Kwa hivyo nairudia hii maksudi kwa sababu hatutaki kuizungumza kile kisichotakiwa kuzungumzwa, tukalazimishana Barzanji, yani Jaafar Barzanji ni mwongo ndo mada. Hilo likija kati na kati ya mada kwa mujibu wa vielelezo nkitu mbali, tutakuwa tunafanya tahdidi kwenye hili. Kwenye hili hapa kuna uongo. Lakini usimwambie sasa muongo, si leo kafanya hivyo. Nimefanya hiyo tahdidi maksudi. Kwa hiyo ndugu yangu al-akh hapo utulizane tu, kwa sababu bila hivyo tungelikuja kuzuiana kati na kati ya mazungumzo. Naomba nitumie dakika zangu 5 insha Allah kuzungumza kidogo sana ili nimpe fursa, kwa sababu mimi leo alhamdulillah sina kazi kubwa. Kazi yangu ni ndogo sana. Nimeletewa mtu ambaye hayumo katika first 11. Oh, kazi ndogo sana. Sasa nikaona nikienda hapa na formation ya first 11 taharibu sana. Naenda formation ndogo ndogo vile vile. Tayib. Mimi naanza kujenga hoja yangu kwa formation ndogo isiyokuwa first 11. Na tumekubaliana hoja zetu tuzijenge katika kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imekuja katika hadith aliyotoa al-Imamu Muslim rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake, hadithi nambari 7 kwa chapa tulionayo hapa ukurasa nambari 23. Hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, yakunu fi akhir az-zaman dajjalun kadhabun yatunakum min al-ahadithi bima lam tasma'u antum wala aba'ukum fa iyyakum wa iyyahum la yudhillunakum wala yuftinunakum. Hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema watakuja kutokea katika zama za mwisho watu wenye sifa mbili. Ya kwanza dajjalun, ay mulabbisun alhaqa bilbatil, ni watu madajjal, Wanaofanya talbis ya kuivalisha haki na batil ili waifiche haki. Kadhabun, waongo. Mtume anawaita waongo na sifa yao akaifafanua. Yaatunakum min alahadith, watakuleteeni hadithi. Bima lam tasma'u antum wala aba'ukum, ambazo hamjawahi kuzisikia nyinyi wala baba zenu, hazimo, lakini watazileta, watasema na hizi nazo zimo. Sasa Mtume anasema fa iyyakum wa iyyahum, tahadharini nyinyi na watu hao. Tutahadhari nini ya Rasulullah? La yudhillunakum wala yuftinunakum, wasije wakakupotezeni kwa hadithi hizo mkayafanya mambo kumbe sio, ni uzushi wametunga wao. Wala yuftinunakum, wala wasije wakakutieni katika fitna mkayaamini mambo na mkayabeba mambo katika mbebo au mkao ambao haukutakiwa nyinyi kubeba hivyo. Hapa Al-Imam Muhammad Ali Adam Al-Ethiopi rahimahullah katika kitabu chake Qurratu Aini al-Muhtaj sharh ya Muqaddimati Sahih Muslim ibn al-Hajjaj akaifasiri hadithi hii akasema hivi: maneno ya Mtume yatunakum min al-ahadithi bima lam tasma'u antum wala aba'ukum, ay yani bil ahadithi al-mukhtalaqa, hawa watu watakuja na hadithi zilizozushwa zilizotungwa, allati lam tunqal min masdarin sahihin, ambazo hazikunukuliwa kutoka kwenye masdari sahihi. Hapa tunaanza kudhibiti mazungumzo yetu. Ala, kumbe kuna watu waongo watakuja, ndio watakuja. Sifa yao nini? Wataleta hadithi ambazo hazijawahi kusikilikana. Wanaviona nafasiri vipi? Kwa sababu hadithi hizo hazikunukuliwa kutoka kwenye machimbuko sahihi. Ala, kumbe kuna wajibu wa kuchimbua hadithi kutoka kwenye machimbuko sahihi ili watu watoke katika uongo huo. Sasa naanza kujenga hoja ili nimpe nafasi ndugu yangu atuonyeshe haya kweli yaliyomo katika Barzanji hayatoingia katika hayo aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yatakuja kuletwa mambo na watu waongo, mambo hayo hayajawahi kusikilikana. Na Al-Imam Muhammad Ali Adam Al-Ethiopi katika kitabu chake hicho hicho Qurratu Aini al-Muhtaj sharh Muqaddimati Sahih Muslim al-Hajjaj katika juzuu ya pili ukurasa nambari, katika juzuu ya kwanza ukurasa nambari katika juzuu ya kwanza ukurasa nambari 421 anasema wayufidu al-hasr at-tahdhir an ahadith an an yuhadditha ahadun an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam illa bima tahaqqaqa sidqahu ilman au dhanna. Hasri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hapa alikuwa anaizungumza hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, asema man haddatha anni, yule ambaye atahadithia kitu kutoka na mimi, wa huwa ya'lamu annahu kadhib au kama jaa fi alhadith, naye anajua kwamba huo ni uongo, fahuwa ahadul kadhabin, huyo ni mmoja katika waongo. Hasri hiyo aliyoitaja Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba huyu mtu atakuwa ni muongo ni kule mtu kuhadithia kumhusu Mtume illa bima tahaqqaqa sidqahu, isipokuwa atakapohakikisha ule ukweli wake wa hilo jambo ambalo limetokea. Sasa katika dakika zangu zilizobaki naanza, narudia tena, mimi nimefurahi kiasi fulani kuwepesishiwa kazi katika maulidi ya Anisha kama sikosei, kuambiwa bana anayekuja huyo sio katika first 11. Oh, kama sio katika first 11 basi tumpe dozi inayofanana na yeye. Tusije tukampa dozi kubwa hapa halafu ikawa kuna mtihani tena hapa baada ya kuondoka kwenda majumbani kulala, tuenda hospitali tena. Sasa kinakuja kidogo kidogo, yani kitu ambacho saizi yako tafadhali pambana nacho kwa mujibu wa kilivyo. Haya, hebu uje utueleze wewe mpaka tuelewe sisi kwamba haya maneno ni kweli, na ninajua kwamba una uwezo wa kueleza, saizi yako hichi. Al-Imam Jaafar Al-Barzanji rahimahullah katika kitabu chake cha hiyo Barzanji Nathar katika ukurasa nambari 77 kwa mujibu wa hii tulionayo hapa, anasema wanataqat bihamlihi kullu dabatin liquraishin bifisahi al-alsuni al-arabiyya. Hii kuna wanyama walizungumza kwa sababu ya mimba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam lugha fasaha ya Kiarabu.
Mpaka akafika kusema tena watabasharatu wuhushu almashariqi walmagharib wa dawabuha albahariya. Maskin, juhudi kubwa ikafanyika kupeleka bishara kwamba mimba mtume imeingia, samaki nao baharini, sijui nani, paka, mbuzi, nani, wakapeana habari wote. Waislamu tuna haja ya kuhakikishiwa haya maneno. Haya maneno ya kweli haya? Haya maneno kweli, haya maneno yamethibiti kweli katika vitabu vyetu haya? Basi tukaona hii ni katika dozi ndogo ya mtu ambaye ni third 11 anaweza kupambana nayo. Kadhalika katika Barzanji Nadhm katika kurasa nambari 117 anasema wabil hamli nadat fi quraishin dawabuha biqaulin fasihin mukhrisin kullam lisani. Hiyo yatilia mkazo hiyo kwamba mwenyewe Sayyidina Jaafar al-Barzanji anazidi kutilia mkazo kwamba ilipoingia tu mimba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wifi ikawashwa haraka haraka, watu wakapata habari huko mbinguni, ardhini, wapi wapi. Haya maneno tumeyazoea. Sasa tu tumekutana hapa leo na maulama wakubwa wapo na rafiki yangu namuona upo karibu na mimi hapa, basi ni vizuri ndugu yetu, hebu tuthibitishie na vitabu vimejaa kwenye meza hapo, kisha unipe time nirudi kuja kuyarekebisha maneno yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaykum salaam.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq an-nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hakika nimefurahi sana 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 kusikia maneno ya al-akh Muhammad Bachu akisema kuwa mimi si first 11, yeye ni first 11 wajua huko. Lakini kwa haraka haraka first 11 yenu kuna maneno hata mkizungumza naona wengine walikuwa wakicheka upande wa huko, lakini mimi sitoacha kitu inshallah. Ukiteleza nitatoa makosa kwa sababu watu waangalie hapa. Hii first 11 yenu mliokuja na wewe unawakilisha, kima chenu kiko namna gani? Kwanza kabisa ametoa ushahidi wa hadithi aliyotoa katika Sahih Muslim, akasema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aelezea masala, watakuja watu watakuja kuwaletea hadithi ambayo kwamba hamjawahi kusikia nyinyi na baba zenu. Kwanza first 11 naomba kwanza usome hizi ibara vizuri. Unajua ni aibu sana, kuna watu tuangalia huko nini na nini. Sasa hizi ibara kwanza soma vizuri, angalau hata watu upande wako wakisikia wajue ule first 11 wako. Hakuna tahakaka sidqahu. Hili jambo la kitoto kukosa fiili na faili ni masikitiko. Sikudhania kama tutakuja kurekebishana mambo haya. Tahakaka sidquhu, ndugu yangu, ukiwa utakosea mambo kama haya, wallahi naona utanipa kazi, itakuwa tena ni masala kurudi mimi kila unachosoma nikurekebishe kila unini. Kwa hivyo afa mtanisamehe jamani, lakini siwezi kuacha kitu. Akikosea mahali itabidi nimwambie tahakaka sidquhu. Hiyo sidquhu ndio kweli, ndio faili ya tahakaka. Kwanza hilo. Na ukikosea tena nitakutoa makosa kwa sababu unatarajia thawabu inshallah, ili mbeleni huko wewe ndo kajiset vizuri. Kisha katika maneno ambayo kwamba ameongea na hoja ambayo kwamba yeye ameitoa ameizungumzia hapa, mumelizungumza nyinyi wenye kunini, mulisema kuwa mtu akileta kitu akilete na dalili yake. Mzee wangu Abu Ahmad huko hapa, mulisema katika masharti yenu mtu akileta kitu alete kwa dalili. Sheikh Muhammad Bachu akisoma wanataqat bihamlihi kullu dabatin, maneno ya Jaafar al-Barzanji, kisha yaje anambie kuwa yeye ni uongo haya maneno, mimi nithibitishe. Mimi maneno ya Barzanji kwangu ni ukweli zaidi kuliko maneno yake rai yake yeye. Tumeelewana katika sharti, ukileta nukta utoe dalili ya kwa ile nukta ni uongo, mimi nije niithibitishe. Hapa hakuruki sheria. Nafikiri kama umejipanga kuja na kikosi kidogo utajuta. Hakuruki sheria.
Umezungumza hiyo pointi, naregesha tena huko bila kuzungumza maneno mingi kwa sheria mlizozipanga. Akieleza kitu akisema ni uongo, hiyo uongo ni neno lake yeye, si neno la mwanachuoni. Akitoa nukta wa nataqat bihamlihi, aseme wanazuoni hii wamesema hivi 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 hivi, ni uongo. Kwa hivyo nithibitishie kwa wanazuoni kuwa ni ukweli. Tumefahamiana jamaa? Kwa hivyo inshallah nakuregeshea wewe leo hakuna ujanja hapa, balbala zitaondoka zote inshallah. Karibu.
Ahsanta. Nazidi kuthibitisha ya kwamba
Naam. Dakika zake amezitoa. Mwacha aendelee.
ametoa, amenipa. Hii ni zawadi.
Aya, amezungumza ametosheka. Endelea Sheikh Muhammad.
Sadaka nimempa yeye, sadaka
Sadaka.
Ametoa خلاص,
nimekupa wewe.
Kabisa.
amezitoa خلاص. Shukran.
Na mimi nichukua kwa sababu huenda mtu mbakhili akatoa sadaka, hakuna tabu.
Shukran. Angalia dakika 10.
Haya. Hapa kuna vitu tutakiwa tuviweke sawa na tuelewane vizuri.
Dakika 10.
Mimi unapokuja kuniambia kwamba hii ni soda ya Coca-Cola, kisha nikikwambia huu ni uongo, kisha ukaniambia mimi lete ushahidi kwamba huu ni uongo, tutakuwa tunakwenda sivyo. Mimi najua kwamba haya ni maji na Coca-Cola ni Coca-Cola mbali. Kwa hivyo uniambie Coca-Cola ni Coca-Cola na maji ni maji, ili nitoe ushahidi. Mimi nakudai wewe umeona vipi? Wewe macho yako yanaonaje kwamba hii ni Coca-Cola? Hebu nieleze. Na kukinaisha mwendani wangu. Kwa mujibu wa vitabu, hapa tuna Majallatul Manar, juzuu ya 8 ukurasa nambari 869. Kwa mujibu wa vitabu na
Kuongeza, najua wewe unakupa ujanja gani, najua, lakini nakusubiri mwandani wangu
taje hiyo riwaya umeiokota wapi?
wapi, kisha baadaye tuchuane hapo. Mimi ni first level kweli, na kuleta mchezo hapa ngumi bila kabisa.
Sasa mwenye Majallatul Manar Muhammad
Sasa Rashid Ridha juzuu
ya 8 ukurasa nambari 869 anasema hivi, nakupa haya kisha nakurudishia maiki, huwezi kukimbia. Innal athara alladhi yadhkurunahu fi nutqi dawabi wal wuhushi lailata hamlihi sallallahu
sallallahu alayhi wasallama qad akhadhahu.
wadhi'u qasas al-maulidi, hakika athari ambayo wanaitaja wewe ijua, unakwepa tu, lakini wewe ijua vizuri, waijua kabisa athari hiyo inayozungumzia kuhusiana na kutamka wanyama na hata hao wadudu usiku wa kuingia mimba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Hadithi hiyo wameichukua wale waekaji na wazungumzaji wa visa vya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kama qasas al-maulid, visa vya mazazi.
Ni kweli tumekubaliana kuwa marajii itakuwa ni Qur'ani, Sunna, hadithi za Bwana Mtume Muhammad, lakini tulikubaliana masadir katika zitakazotumika ni sira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Chochote ambacho kwamba kimefungamana na sira ya Mtume, makala ya ulamai mwida ni sira ya Mtume, leo ndicho kitakachokuwa kikizungumzwa. Na tukisema ni mjadala wa kielimu, twamaanisha kinachozungumzwa kitolewe masdari yake, kimetoka mahali gani, wala mtu asije na fikra zake. Al-Ustadh Abu Ahmad amezungumza baadhi ya mambo ambayo asema ni sheria kwa wasikilizaji, mahakimu, na akazungumza na baadhi ya marajii kutumia hadithi dhaifu. Hatuna shida sisi kutumia hadithi dhaifu, na hizo shuruti ambazo kwamba zitazungumzwa inshallah zitaletwa ikiwa kutatokea hadithi dhaifu, lakini naomba tujue tunachokizungumzia sisi ni urongo wa al-Imam Jaafar al-Barzanji. Hatuzungumzi kwamba ametumia hadithi dhaifu. Napenda hii nukta ikae uzuri katika masikizi yenu, kwa sababu mtu asijakaruka baadaye.
Twazungumza al-Imam Jaafar al-Barzanji ni mrongo. Je, ametunga yake binafsi? Hatuzungumzi kwamba je alipoandika alitumia hadithi dhaifu. Nukta hii napenda iwe wazi haswa kwa ndugu yangu Abu Ahmad katika mazungumzo yake, na alichozungumza kwamba sisi mahakimu jukumu letu ni kuchunga nidhamu, kuchunga dakika, twaweza tukaingilia katikati. Haya mambo ni ukweli. Na vile vile napenda nifahamishe kwamba sisi Ahlus Sunnati wal Jamaa ambao tuko upande huu, kama TV labda zitawachukua, sisi ndio tuliokuja kuwakilisha Ahlus Sunnati wal Jamaa. Pamoja na kwamba ilikuwa ni uzuri mwanzo tufanye taarifa, lakini haina neno, maadamu tushaingia. Sisi tuliokuja ni upande huu, na kama kamera zitachukua ndugu zetu mawahabi waliokuja kumfanya Al-Imam al-Barzanji ni mrongo, wako upande huu mwingine. Kwa hivyo kila mmoja atathibitisha kile alichokuja nacho. Tutakacho kiomba kwa wazungumzaji wetu, tutakachokiongeza, twaomba wasizungumze na hamasa. Tunachokitaka leo, ndugu yetu Muhammad Bachu ana maneno niliyapenda, alisema balbala. Tunachokitaka leo hatutaki balbala. Utakachokitoa chochote naswi mezani, hiyo naswi ndiyo ijadiliwe. Nataraja na mimi nimefanya mukaddima. Sasa inshallah wacha ndugu yetu Sheikh Muhammad Bachu aingie moja kwa moja. Tuanze. Tulikubaliana kwamba Sheikh Muhammad Bachu ataanza dakika 10. Situkubaliana hivyo?
10 10.
Ye 10, alafu Sheikh Said kule atazungumza 10. Na nukta ni moja baada ya nyingine. Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kabla sijaenda mbele, kuna mambo mawili. Al-amru al-awwal ni kurekebishwa maelezo ya al-akh hapa kuhusiana na mkazo mkali aliyoutia katika maudhui tunayojadili hapa. Hapa tumekutana kwa ajili ya jambo ambalo ni tabi', sio nashi. Tabi' ya mjadala uliofanyika Tanga, na unwani tuliyokuwa tunakwenda nayo Tanga ilikuwa ni uongo katika kitabu cha Barzanji. Kwa hivyo tukubaliane kabisa, tunazungumzia Barzanji ni muongo au tunazungumzia uongo uliomo katika kitabu chake. Tusipofahamiana hapa, kwa sababu sisi akili zetu mara 10 zinazunguka sana, basi tutakuwa hatufiki katika tunayokusudia. Kwa hivyo naomba nikurudishie maiki kabla sijaenda katika mazungumzo. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, hoja marejeo ni kitabu cha sira. Ni sawa kabisa, lakini kitabu cha sira kitatumika kuwa ni tabaan kwenye Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Naomba hilo pia vile vile tukubaliane kabla tujaingia katika mazungumzo. Kitabu cha sira si hoja, kitabu cha sira ni ushahidi kwenye hoja. Alhujja qaulullah wa qaulu rasulillah sallallahu alayhi wasallam.
Kwanza katika maudhu iko wazi kwamba sisi tunazungumzia urongo ulioko ndani ya Barzanji. Hiyo mrongo imeundwa, lakini mazungumzo yetu ni kwamba urongo ulioko ndani ya kitabu cha Barzanji na utabainisha urongo mwenyewe. Sasa wewe ukisema ni mrongo ni mkweli, utabainisha wewe. Na sira au siyar zimeandikwa na wanadamu, na madamu sira au siyar ni katika dini, ni lazima ziwe na uhakika. Jambo linalozungumzwa na sira lazima lithibitishwe na hujja. Ndio tukasema lazima yani iwe ni hakika, uhakikisho wake kwenye Qur'ani, Sunna na hadithi ambazo wanazuoni wamezikubali. Kwa sababu ikiwa itakuwa tutaachilia tu sera iende kwenye kitabu tu, Itakuwa hakuna dini. Kwa hivyo hapo tukubaliane ni mwanzo kabla hujaenda mbele.
Nafikiri mimi si ndio?
Wewe.
Kwanza kabisa naomba nianze na ndugu yetu Muhammad Bachu
Bado.
aliposema ya kuwa tunachojadiliana hapa ni urongo ulioko katika maulidi ya Barzanji.
Ndio.
Hatujadiliani kwamba Barzanji ni mrongo au si mrongo.
Ndio.
Na nafikiri na wewe pia umefanya taukidi hayo maneno.
Kabisa.
Nataka nizungumze nukta mbili.
Naam.
Tulipokuwa Royal Court, labda tulipomaliza kikao, Sheikh Abu Ahmad na ndugu yetu Muhammad Bachu, labda ile video hamkuiangalia mara ya pili, lakini sisi kila mmoja wetu alirejelea min alifihi ila yaihi. Tulichokijadili ni Barzanji ni mrongo au si mrongo. Al-Imam Jafar al-Barzanji ndicho tulichokizungumza kwamba mjadala huu twaja kuuzungumza. Hii ni nukta ya kwanza. Pili, sijui ni mantiki gani utakayoitumia useme katika maneno ya Sheikh Abudu kuna urongo kisha Sheikh Abudu awe ni mkweli.
Ndio nikasema hiyo ni mafhumu.
Intadhir, min fadhlika, min fadhlika, tafadhal, tafadhal, fanya subra. Sijui logic gani yatumika hapa, kwa sababu azungumzaye urongo ndiye mrongo na azungumzaye ukweli ndiyo mkweli. Sasa nyinyi mwataka kulazimisha huyu al-Imam Jaafar al-Barzanji ambaye video za Sheikh Muhammad Bachu huyu zote ni kwamba ni mrongo, ni mrongo, lakini leo mwataka kumfanya ni kama kwamba sasa si mrongo, lakini maulidi aliyotunga ndani kuna urongo. Kwa hivyo hiyo itakuja kuniambia yawezekana vipi sifa iwe haimuambati yule ambaye kwamba amelizungumza hilo jambo. Intadhir. Pili, turudi katika masala ya sira. Kwanza namuunga Sheikh Muhammad akisema kwamba sira ni tabia, lakini kwanza ni Qur'ani na Sunna. Na hata sisi pia tunajua hivyo kwamba asli ni Qur'ani na Sunna, kisha itakuja sira. Lakini kila kitu hurejewa katika maswadiri zake. Huwezi ukanambia sira ya mtumi alivyozaliwa itapatikana katika Matnu Zubad, ambapo Matnu Zubad ni kitabu cha fiqh. Sira ya mtumi Alhabib hutolewa katika vitabu vya sira ya mtumi. Kwa hivyo huna namna ya kukimbia masdari ya sira ambapo sira ya mtumi imezungumzwa na ulama tarikh. Kwa nini uitoe sira ya mtumi wakati hao wanazuoni ndio waliomzungumza mtumi katika tafsiri? Sheikh Ahmad, nikuulize, ushawahi kumwona mtume akizungumzwa katika vitabu vya fiqh?
Kufupisha hiyo, usiniulize swali mimi sija.
Nishamaliza, lakini nataka ijulikane sira imo.
Ndio hapa takatuweka ni wazi. Tumesema hatuwezi kusema kwamba sera hakuna, vitabu vya sera viko, lakini hatuwezi kutumia sera peke yake bila ile tutakalolizungumza kuhakikishwa. Basi tukubaliana basi خلاص اتفقنا. Sheikh Muhammad anza.
Sasa sisi ni sira ya mtumi.
خلاص tukubaliana. Anza Sheikh Muhammad. Anza Sheikh Muhammad.
So, na kuna nukta
Tumekubaliana sera ni lazima izungumze, sababu tuzungumza sera itakuwa na tahqiq, hata tumeweka vipengele kwamba hadithi itakayotumika mpaka wanazuoni wamekubali. Kwa hivyo hapa tuanzeni munakasha, naona tayari.
Na wewe ni hakimu. Naomba kidogo tu nikumbushe kitu, labda pengine tumekisahau.
Mimi naona tuta waste time na hapa tutazunguka, tuta waste time, Waislamu watuangalie ulimwenguni.
hatujapoteza sisi
Waste time tayari sha waste time ule.
Huyu mwenyekiti wako amezungumza dakika 5 nyingine bali
Mimi naomba wewe ni hakimu na huu ni sawa sio? Nimeomba nafasi. Utanipatia
hatuwezi kutoa nafasi kwa watu wengine ambao sio mahakimu. Sheikh, tushakubaliana.
kwamba
Tumekubaliana kwamba sisi tutazungumzia urongo wa Barzanji na hiyo sifa kama itamfuata Barzanji la maana utahukumu. Tutazungumzia vitabu vya sera, lakini tutakachokizungumza kiwe na uhakikisho, sababu si yote yaliyoandikwa ni ya ukweli, na hao wanazuoni wamekubaliana, na mpaka ikawa watungaji wa sera wameweka hadithi za kuhakikisha sera yenyewe walizungumza. Hao ni makubaliano wanazuoni wote ulimwenguni
hawa watu wa tahqiqi wako hapa, watu wa tahqiqi wako, hadithi ikizungumzwa itatolewa kwenye, lakini vitabu vya sira vitakuweko.
kabisa, watahakikisha ndio basi خلاص kisha itakuwa wako lazima, hatujakataa hilo.
Nukta ya pili, mifadhilika, msio mkali.
Ndio
Nukta ya pili ambayo napenda niizungumze, hamuwezi kusema Sheikh Muhammad Bachu amemuita Al-Barzanji mrongo. Kama wataka sisi tukusikilizishe clip sasa hivi.
atathibitisha urongo wake.
Intadhir min fadhlik, una nini shekhe?
La wa waste time habibu, Waislamu wanatuangalia ulimwenguni.
La, si waste time. Sisi tuko hapa kwa ajili ya shughuli hii.
Lakini tunataka munakasha uanze.
Huwezi ukasema ya kwamba al-Imam si mrongo, labda kama nataka tukusikilizishe.
Atathibitisha urongo wake.
Kwa hivyo ni mrongo.
Atathibitisha.
Oh, kwa hivyo ni mrongo.
Aliozungumza ni urongo, atathibitisha.
Ahsan, sawa.
Twende mbele.
Ikiwa atathibitisha kuwa ni mrongo haina mushkili.
Anza Sheikh Muhammad. Anza Sheikh Muhammad. Anza Sheikh Muhammad.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Nilipenda kabla sijaingia katika mazungumzo ya makusudi ili jambo hapa watu walijadili, ili tusije tukawa tunazungumza kitu chingine. Najua wanavyotusomesha mashehe zetu katika nahau, mada za mwanzo mwanzo kabisa, tukiwa tunafundishwa matumizi ya qad, huambiwa inawezekana ikawa qad ni ya taklili au wakati mwingine ni ya takthiri. Na mfano mzuri wanaotoa, huenda mkweli akasema uongo na muongo akasema ukweli. Huenda mtu bakhili akafanya ukarimu na mtu mkarimu akafanya ubakhili. Haya yote yanawezekana. Kwa hivyo usiniambie wewe huyu anajulikana kabisa ni mbakhili, leo imetokezea siku kafanya ukarimu, eti sifa ya ubakhili imemuondoka. Sio kweli. Sisi ni wasomi, tusipelekane hivyo kichwa mchungwa. Kwa hivyo nairudia hii maksudi kwa sababu hatutaki kuizungumza kile kisichotakiwa kuzungumzwa, tukalazimishana Barzanji, yani Jaafar Barzanji ni mwongo ndo mada. Hilo likija kati na kati ya mada kwa mujibu wa vielelezo nkitu mbali, tutakuwa tunafanya tahdidi kwenye hili. Kwenye hili hapa kuna uongo. Lakini usimwambie sasa muongo, si leo kafanya hivyo. Nimefanya hiyo tahdidi maksudi. Kwa hiyo ndugu yangu al-akh, hapo utulizane tu, kwa sababu bila hivyo tungelikuja kuzuiana kati na kati ya mazungumzo. Naomba nitumie dakika zangu 5 insha Allah kuzungumza kidogo sana ili nimpe fursa, kwa sababu mimi leo alhamdulillah sina kazi kubwa. Kazi yangu ni ndogo sana. Nimeletewa mtu ambaye hayumo katika first 11. Oh, kazi ndogo sana. Sasa nikaona nikienda hapa na formation ya first 11 taharibu sana. Naenda formation ndogo ndogo vile vile. Tayib. Mimi naanza kujenga hoja yangu kwa formation ndogo isiyokuwa first 11. Na tumekubaliana hoja zetu tuzijenge katika kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imekuja katika hadith aliyotoa al-Imamu Muslim rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake, hadithi nambari 7 kwa chapa tulionayo hapa ukurasa nambari 23. Hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, yakunu fi akhir az-zaman dajjalun kadhabun ya'tunakum min al-ahadithi bima lam tasma'u antum wala aba'ukum fa iyyakum wa iyyahum la yudhillunakum wala yuftinunakum. Hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema watakuja kutokea katika zama za mwisho watu wenye sifa mbili. Ya kwanza dajjalun, ay mulabbisun alhaqa bilbatil, ni watu madajjal wanaofanya talbis ya kuivalisha haki na batil ili waifiche haki. Kadhabun, waongo. Mtume anawaita waongo na sifa yao akaifafanua, yaatunakum min alahadith, watakuleteeni hadithi bima lam tasma'u antum wala aba'ukum, ambazo hamjawahi kuzisikia nyinyi wala baba zenu, hazimo, lakini watazileta, watasema na hizi nazo zimo. Sasa Mtume anasema fa iyyakum wa iyyahum, tahadharini nyinyi na watu hao. Tutahadhari nini ya Rasulullah? La yudhillunakum wala yuftinunakum, wasije wakakupotezeni kwa hadithi hizo mkayafanya mambo kumbe sio, ni uzushi wametunga wao. Wala yuftinunakum, wala wasije wakakutieni katika fitna mkayaamini mambo na mkayabeba mambo katika mbebo au mkao ambao haukutakiwa nyinyi kubeba hivyo. Hapa al-Imam Muhammad Ali Adam al-Ethiopi rahimahullah katika kitabu chake Qurratu Aini al-Muhtaj sharh ya Muqaddimati Sahih Muslim ibn al-Hajjaj Akaifasiri hadithi hii akasema hivi: maneno ya Mtume yatunakum min alahadithi bima lam tasma'u antum wala aba'ukum, ay yani bil ahadithi almukhtalaqa, hawa watu watakuja na hadithi zilizozushwa zilizotungwa, allati lam tunqal min masdarin sahihin, ambazo hazikunukuliwa kutoka kwenye masdari sahihi. Hapa tunaanza kudhibiti mazungumzo yetu. Ala, kumbe kuna watu waongo watakuja. Ndio watakuja. Sifa yao nini? Wataleta hadithi ambazo hazijawahi kusikilikana. Wanaviona nafasiri vipi? Kwa sababu hadithi hizo hazikunukuliwa kutoka kwenye machimbuko sahihi. Ala, kumbe kuna wajibu wa kuchimbua hadithi kutoka kwenye machimbuko sahihi ili watu watoke katika uongo huo. Sasa naanza kujenga hoja ili nimpe nafasi ndugu yangu atuonyeshe haya kweli yaliyomo katika Barzanji hayatoingia katika hayo aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yatakuja kuletwa mambo na watu waongo, mambo hayo hayajawahi kusikilikana. Na Al-Imam Muhammad Ali Adam Al-Ethiopi katika kitabu chake hicho hicho Qurratu Aini al-Muhtaj Sharh Muqaddimati Sahih Muslim al-Hajjaj, katika juzuu ya pili ukurasa nambari, katika juzuu ya kwanza ukurasa nambari katika juzuu ya kwanza ukurasa nambari 421 anasema wayufidu al-hasr at-tahdhir an ahadith an an yuhadditha ahadun an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam illa bima tahaqqaqa sidqahu ilman au dhanna. Hasri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hapa alikuwa anaizungumza hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, asema man haddatha anni, yule ambaye atahadithia kitu kutoka na mimi, wa huwa ya'lamu annahu kadhib au kama jaa fi alhadith, naye anajua kwamba huo ni uongo, fahuwa ahadul kadhabin, huyo ni mmoja katika waongo. Hasri hiyo aliyoitaja Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba huyu mtu atakuwa ni muongo ni kule mtu kuhadithia kumhusu Mtume illa bima tahaqqaqa sidqahu, isipokuwa atakapohakikisha ule ukweli wake wa hilo jambo ambalo limetokea. Sasa katika dakika zangu zilizobaki naanza, narudia tena, mimi nimefurahi kiasi fulani kuwepesishiwa kazi katika maulidi ya Anisha kama sikosei, kuambiwa bana anayekuja huyo sio katika first 11. Oh, kama sio katika first 11 basi tumpe dozi inayofanana na yeye. Tusije tukampa dozi kubwa hapa halafu ikawa kuna mtihani tena hapa baada ya kuondoka kwenda majumbani kulala, tuenda hospitali tena. Sasa kinakuja kidogo kidogo, yani kitu ambacho saizi yako, tafadhali pambana nacho kwa mujibu wa kilivyo. Haya, hebu uje utueleze wewe mpaka tuelewe sisi kwamba haya maneno ni kweli, na ninajua kwamba una uwezo wa kueleza, saizi yako hichi. Al-Imam Jaafar Al-Barzanji rahimahullah katika kitabu chake cha hiyo Barzanji Nathar katika ukurasa nambari 77 kwa mujibu wa hii tulionayo hapa, anasema wanataqat bihamlihi kullu dabatin liquraishin bifisahi al-alsuni al-arabiyya. Hii kuna wanyama walizungumza kwa sababu ya mimba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam lugha fasaha ya Kiarabu, mpaka akafika kusema tena watabasharatu wuhushu al-mashariqi wal-magharib wa dawabuha al-bahariya. Maskin, juhudi kubwa ikafanyika kupeleka bishara kwamba mimba ya Mtume imeingia, samaki nao baharini, sijui nani, paka, mbuzi, nani, wakapeana habari wote. Waislamu tuna haja ya kuhakikishiwa haya maneno. Haya maneno ya kweli haya? Haya maneno kweli, haya maneno yamethibiti kweli katika vitabu vyetu haya? Basi tukaona hii ni katika dozi ndogo ya mtu ambaye ni third 11 anaweza kupambana nayo. Kadhalika katika Barzanji Nadhm katika kurasa nambari 117 anasema wabil hamli nadat fi quraishin dawabuha biqaulin fasihin mukhrisin kullam milsani. Hiyo yatilia mkazo hiyo kwamba mwenyewe Sayyidina Jaafar al-Barzanji anazidi kutilia mkazo kwamba ilipoingia tu mimba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wifi ikawashwa haraka haraka, watu wakapata habari huko mbinguni, ardhini, wapi wapi. Haya maneno tumeyazoea. Sasa tu tumekutana hapa leo na maulama wakubwa wapo na rafiki yangu namuona upo karibu na mimi hapa, basi ni vizuri Ndugu yetu, hebu tuthibitishie na vitabu vimejaa kwenye meza hapo, kisha unipe time nirudi kuja kuyarekebisha maneno yako.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullah.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq an-nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hakika nimefurahi sana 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 kusikia maneno ya al-akh Muhammad Bachu akisema kuwa mimi si first 11, yeye ni first 11 wajua huko. Lakini kwa haraka haraka first 11 yenu kuna maneno hata mkizungumza naona wengine walikuwa wakicheka upande wa huko, lakini mimi sitoacha kitu inshallah. Ukiteleza nitatoa makosa kwa sababu watu waangalie hapa. Hii first 11 yenu mliokuja na wewe unaowakilisha kima chenu kiko namna gani? Kwanza kabisa ametoa ushahidi wa hadithi aliyotoa katika Sahih Muslim, akasema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aelezea masala, watakuja watu watakuja kuwaletea hadithi ambayo kwamba hamjawahi kusikia nyinyi na baba zenu. Kwanza first 11 naomba kwanza usome hizi ibara vizuri. Unajua ni aibu sana, kuna watu tuangalia huko nini na nini. Sasa hizi ibara kwanza soma vizuri, angalau hata watu upande wako wakisikia wajue ule first 11 wako. Hakuna tahakaka sidqahu. Hili jambo la kitoto kukosa fiili na faili ni masikitiko. Sikudhania kama tutakuja kurekebishana mambo haya. Tahakaka sidquhu, ndugu yangu, ukiwa utakosea mambo kama haya, wallahi naona utanipa kazi, itakuwa tena ni masala kurudi mimi kila unachosoma nikurekebishe kila unini. Kwa hivyo hapa mtanisamehe jamani, lakini siwezi kuacha kitu. Akikosea mahali itabidi nimwambie tahakaka sidquhu. Hiyo sidquhu ndio kweli, ndio faili ya tahakaka. Kwanza hilo. Na ukikosea tena nitakutoa makosa, kwa sababu natarajia thawabu inshallah, ili mbeleni huko wewe ndo kajiseti vizuri. Kisha katika maneno ambayo kwamba ameongea na hoja ambayo kwamba yeye ameitoa ameizungumzia hapa, mumelizungumza nyinyi wenye kunini, mulisema kuwa mtu akileta kitu akilete na dalili yake. Mzee wangu Abu Ahmad huko hapa, mulisema katika masharti yenu mtu akileta kitu alete kwa dalili. Sheikh Muhammad Bachu akisoma wanataqat bihamlihi kullu dabatin, maneno ya Jaafar al-Barzanji, kisha yaje anambie kuwa yeye ni uongo haya maneno, mimi nithibitishe. Mimi maneno ya Barzanji kwangu ni ukweli zaidi kuliko maneno yake rai yake yeye. Tumeelewana katika sharti, ukileta nukta utoe dalili ya kwa ile nukta ni uongo, mimi nije niithibitishe. Hapa hakuruki sheria. Nafikiri kama umejipanga kuja na kikosi kidogo utajuta. Hakuruki sheria. Umezungumza hiyo pointi na regesha tena huko bila kuzungumza maneno mingi kwa sheria mlizozipanga. Akieleza kitu akisema ni uongo, hiyo uongo neno lake yeye, si neno la mwanachuoni. Akitoa nukta wanataqat bihamlihi, aseme wanazuoni hii wamesema hivi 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 hivi, ni uongo. Kwa hivyo nithibitishie kwa wanazuoni kuwa ni ukweli. Tumefahamiana jamaa? Kwa hivyo inshallah nakuregeshea wewe leo hakuna ujanja hapa, balbala zitaondoka zote inshallah. Karibu.
Ahsanta.
Mashi ametoa. Ametoa.
Nazidi kuthibitisha ya kwamba
Toa mashi. Naam. Dakika zake amezitoa. Mwache aendelee.
ametoa, amenipa. Hii ni zawadi.
Haya, amezungumza ametosheka. Endelea Sheikh Muhammad.
Sadaka nimempa yeye, sadaka
Sadaka.
Ametoa خلاص.
nimekupa wewe.
Kabisa.
Amezitoa خلاص. Shukran.
Na mimi nishukua kwa sababu huenda mtu mbakhili akatoa sadaka, hakuna tabu.
Shukran. Angalia dakika 10.
Haya. Hapa kuna vitu tutakiwa tuviweke sawa na tuelewane vizuri.
Sasa dakika 10.
Mimi unapokuja kuniambia kwamba hii ni soda ya Coca-Cola, kisha nikikwambia huu ni uongo, Kisha ukaniambia mimi lete ushahidi kwamba huu ni uongo, tutakuwa tunakwenda sivyo. Mimi najua kwamba haya ni maji na Coca-Cola ni Coca-Cola mbali. Kwa hivyo uniambie Coca-Cola ni Coca-Cola na maji ni maji, ili nitoe ushahidi. Mimi nakudai wewe, wewe umeona vipi? Wewe macho yako yanaonaje kwamba hii ni Coca-Cola? Hebu nieleze. Na kukinaisha mwendani wangu. Kwa mujibu wa vitabu, hapa tuna Majallatul Manar juzuu ya 8 ukurasa nambari 869. Kwa mujibu wa vitabu na
Kuongeza, najua wewe unakupiga njia gani, najua, lakini nakusubiri mwandani wangu
taje hiyo riwaya umeiokota.
wapi, kisha baadaye tuchuane hapo. Mimi ni first level kweli, na kuleta mchezo hapa mkumi bila kabisa.
Sasa mwenye Majallatul Manar Muhammad
Sasa Rashid Ridha juzuu
ya 8 ukurasa nambari 869 anasema hivi, nakupa haya kisha nakurudishia maiki, huwezi kukimbia. Innal athara alladhi yadhkurunahu fi nutqi dawabi wal wuhushi lailata hamlihi sallallahu
sallallahu alayhi wasallama qad akhadhahu
wadhi'u qasas al-maulidi, hakika athari ambayo wanaitaja wewe ijua, unakwepa tu, lakini wewe ijua vizuri, waijua kabisa athari hiyo inayozungumzia kuhusiana na kutamka wanyama na hata hawa wadudu usiku wa kuingia mimba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Hadithi hiyo wameichukua wale waekaji na wazungumzaji wa visa vya Bwana Mtume sallallahu